Over the week. Let us worship together. Thank you, Jesus.
Bwana amenipigania.
Bwana amenipigania, sitaogopa, nitatulia. Bwana amenipigania. Bwana amenipigania. Bwana amenipigania, sitaogopa, nitatulia. Bwana amenipigania. Amenipigania. Bwana amenipigania. Sitaogopa, nitatulia. Bwana amenipigania. Bwana amenipigania. Bwana amenipigania. Sitaogopa, nitatulia. Bwana amenipigania.
Kama amekupigania twende sote.
Bwana amenipigania. Bwana amenipigania. Sitaogopa, nitatulia. Bwana amenipigania. Bwana amenipigania. Bwana amenipigania. Sitaogopa, nitatulia. Bwana amenipigania.
Twende.
Cheza bien.
No one is like you, and no one shall be like you. You've given us a beautiful Sunday, a wonderful morning that we here to glorify and testify your mercy, that we here to experience your goodness, that we are Jesus Christ to say thank you, because you deserve our praise, because you deserve our worship. No one is like you, no one shall be like you. Oh Jesus, we worship and glorify your name because you deserve our praise and worship. And that's why Jesus Christ.
Asante Yesu.
Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Oh, thank you, Lord.
Roho ni radhi, lakini mwili ni dhaifu sana. Aliyosema hayo Yesu akiwa Getsemane, taji la miiba alivikwa, damu nyingi zilimtoka. Hayo yote ni kwa sababu sisi sote. Haleluya.
Aliyepata Bwana Yesu walimchoma mkuki, damu na maji
Akalia sana, akalia sana.
akalia sana. Eloi, Eloi, Mungu wangu, Mungu wangu,
Mateso makali.
Aliyepata Bwana Yesu walimchoma mkuki, damu na maji akalia sana.
Akalia sana,
Eloi, Eloi, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Ilipofika saa 6 akasema imekwisha, kwa uchungu mwingi akakata roho. Yesu alizikwa, siku ya tatu kafufuka, yuko juu mbinguni kuandaa makao. Ilipofika saa 6 akasema imekwisha, Yesu kwa huzuni mwingi akakata roho. Yesu alizikwa, siku ya tatu kafufuka, yuko juu mbinguni kuandaa. Haleluya.
Aliyepata Bwana Yesu walimchoma mkuki, damu na maji
Akalia sana,
akalia sana. Eloi, Eloi, Mungu wangu, Mungu wangu,
Akalia sana.
Akalia sana. Eloi, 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 Mungu wangu, Mungu wangu,
Mateso makali.
Aliyepata Bwana Yesu
Akalia sana.
akalia sana. Eloi, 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 Mungu wangu, Mungu wangu. Aliyapata Bwana, tunainua jina lako, tunainua tena jina lako, tunalitukuza tena jina lako. Unastahili Bwana, hata asubuhi ya leo Bwana, hata asubuhi ya leo Bwana, ushushe tena Roho yako Bwana, ikutane na maisha yetu, ikutane na maisha yetu. Tunaalika tena Roho yako ndani ya kanisa letu, ndani ya ibada ya leo Bwana, tunahitaji Roho yako Bwana, ushuke na utende kazi, ushuke na utende kazi. Acha Bwana ushuke na utawale, acha Bwana ushuke na utawale, acha Bwana ushuke na utawale. Baba Yesu, Baba Yesu.
Nimekuona,
Nimekuona leo ukitenda.
Oh, nimekutana,
Nimekutana na wewe Yesu.
Oh,
Nimekuona leo ukitenda.
Oh, nimekutana,
Nimekutana na wewe Yesu.
Nimekuona,
Nimekuona
ukitenda. Shangilia Yesu. Hallelujah. Shout for Jesus. Oh, hallelujah. Oh, Jesus.
Unastahili Yesu. Unastahili Bwana. Unastahili Yesu.
Hallelujah. We are going to open in the songs of adoration, and we shall take 274. 274. So 274.
Wanenea wanangu, mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu, haijalishi manabii wengi wametabiri ni amani, lakini nawaeleza kanisa langu, huu ni mwaka wa vita na vifo vingi ndani ya taifa hili la Kenya. Kuna mti mkubwa unaenda kuanguka katika taifa hili. Ule mti utaanguka pasipo kugawia. Hesabu tangu leo tarehe 9 Februari, ndani ya Afrika miti miwili inaenda kuanguka katika mwaka huu wa 2025. Rase de mane saide gide. Mti mmoja unaanguka Kenya na mti mwingine unaanguka Kongo. Rashede mane sonte gante taide gide fonte gante ta. Rashede mane saide gide. Jitakaseni wanangu, jitakaseni wanangu, hapana mahali pengine unaweza kupata wokovu. Risedemane gondetai, isipokuwa katika kumwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. More sedemane saide gide. Ombeni pasipo kukoma, ombeni pasipo kukoma, ombeni pasipo kukoma, ombeni pasipo kukoma. Reste mane saide gide. Nilisema nawe katika kesha ya kumaliza mwaka ya kwamba shoka iko kwenye mti, na shoka inapokuwa kwenye mti inaenda kukata mti, na shoka tayari iko kwenye mti mkubwa ndani ya taifa la Kenya. Shoka iko kwenye mti mkubwa ndani ya taifa la Kongo. Ombeeni mataifa haya mawili, ombeeni mataifa haya mawili, maana shida zinaenda kuongezeka, vifo vya watu wengi wengi wengi. Rise de mane side rompe de gante taide gora side mane side gora side mane gide. Watu wanaenda kukosa wa kuwazika. Rikante menestora gide pante tuli side gide. Kimbilieni ndani yangu, kwangu ndiko kuna uheri, kwangu ndiko kuna uheri, kwangu ndiko kuna maisha, kwangu ndiko kuna maisha. Nasema tena, kwangu ndiko kuna maisha. Watu wangu ninawajua, walio wangu ninawajua, walio wangu nitawalinda, walio wangu nitawachunga, walio wangu nitawaepusha na mabaya. Risedemane side. Hapo ndipo mtatambua ya kwamba mimi ni Mungu katikati yenu. Mambo yaliyotabiriwa miaka 10 iliyopita yanaenda kutimiliza sasa. Rekedemane sonte gante taire gide faire. Vita vya ndani, vita vya kutoka nje. Rompe de gonte taire giri saire gire. Kunaenda kukua confusion. Oh, rekede mane gonte. Hautajua ni nani anayekupiga vita. Ore side mane saire gire. Binti wa Yerusalemu, utatangatanga mpaka lini? Utatangatanga mpaka lini? Huu ni wakati wa kutulia. Huu ni wakati wa kumngojea Bwana. Nilisema na wewe, huu ni mwaka wa Sabato. Haleluya, haleluya. Tafuteni sana uso wangu, tafuteni sana kujua ninasema nini. Tafuteni sana ni nini mapenzi yangu kwako, maana muda unakuja na tena muda upo, muda upo, muda upo. Uovu unazidi, uovu unazidi, uovu unazidi. Magonjwa, magonjwa, magonjwa yanaingia, tauni inaingia. Resedemane sairegire. Ombeni pasipo kukoma, asema Bwana wa majeshi. Amen, amen, amen.
Asante Bwana. Mtu mmoja anaweza kushukuru na kuliombea neno la Bwana.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Sante God, Testai God, tunakushukuru, tunakushukuru. Umesema na sisi, umezungumza na sisi, utupe kufanya angalisho, utupe kuwa macho, utupe kushika sana kile tumepokea. Tazama mjumbe wako anataka kusimama na kutoa neno lako. Tumepokea Bwana, tumepokea na tumekubali sauti yako. Acha sasa kumtumia mjumbe wako kwa neno lako, na sisi tuko tayari kulipokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Amen, amen. Basi tungali tunasimama, tutashangilia neno la Bwana. Kwetu chakula na dawa ya roho na nguvu ya kusaidia Mkristo katika safari na nguvu ya kusaidia Mkristo katika safari. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni habari za Esther ambazo tunazielewa vizuri. Esther alipata ushindi kupitia maombi, kupitia kufunga na kuomba. Na baada ya kufunga na kuomba, Esther akatoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Akafanya karamu mbele ya mfalme. Haleluya! Ili kwamba maombi yake yapate kibali mbele ya mfalme. Esther alifunga na kuomba kulingana na shida ambayo ilikuwa imeandaliwa mbele yao kama Wayahudi. Na baada ya kufunga hakwenda kumwambia mfalme, ninahitaji uhai wangu na wa watu wangu. Hapana, alienda kumwambia, njoo mfalme, ikikupendeza njoo, nimeandaa karamu kwa ajili yako, muje na amani. Wapendwa, maombi bila sadaka ni bure. Tunataka Mungu atusikie, tunataka Mungu atujibu, tunataka Mungu atubariki, tunataka Mungu atulinde. Tumefunga, tumeomba, lakini sadaka ya ukumbusho iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Malaika akamjia Kornelio akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefanya ukumbusho mbele za Mungu, zimefanya ukumbusho mbele za Mungu. Wanafunzi wa siku za mwisho wanafundishwa na baadaye wanasahau maagizo. Sisi kama kanisa letu tulifundishwa sisi ni waombezi, ni kanisa la uombezi, na tukafundishwa tunapofunga na kuomba sharti tumalize na sadaka ya kumshukuru Mungu. Haleluya! Lakini watu walishaka kusahau, walishaka kusahau. Inabidi uwe na kitu kile ambacho utamwambia Mungu nikumbuke. Mungu anatukumbuka kupitia kazi tunazozifanya. Sasa Esther, baada ya kufunga siku 3, amejielekeza kwa mfalme. Alifunga na kuomba kwa ajili ya kuingia kwa mfalme, kwenda kuomba wasiuliwe kama Wayahudi.
Lakini hakutanguliza kwenda kuomba tusiuliwe kama Wayahudi, lakini alienda kuomba, njoo, nimeandaa karamu kwa ajili yako, ikikupendeza kesho ufike nyumbani kwangu, na usikuje peke yako, ukuje na Hamani. Katika kutoa sadaka, hatutoa juu ya marafiki zetu tu, hatusapoti marafiki zetu tu, hata wale ambao ni maadui zetu. Akiwa na njaa mupe chakula, akiwa uchi umuvike, waombeeni wanaowauzi. Ndio maana akasema, njoo na Hamani, nimeandaa karamu kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme alienda ile siku, wakala, wakashiba, wakafurahia. Na hiyo siku ya kwanza mfalme akamuuliza tena Esther, ni nini haja ya moyo wako? Hata kama ni nusu ya ufalme nitakupatia. Oh, mfalme, haja ya moyo wangu ndio hii, ikikupendeza kesho tena urudi karamuni kumtolea Mungu kwa nguvu. Haleluya! Kumbuka Hamani alikuwa rafiki ya mfalme. Mfalme alikuwa amemuweka nyuma yake kama deputy prime minister. Walikuwa wanaingiana sana. Nataka nikwambie, ikiwa kama Esther angeenda ile siku ya kwanza na kumwambia mfalme, mimi nakuja, Hamani anataka kumuua ndugu yangu na kumaliza Wayahudi wote. Kumbuka mfalme alikuwa amesaini tayari wauliwe. Halo? Mfalme alikuwa amesaini tayari Wayahudi wote wauliwe. Na Hamani alikuwa amekwisha kutoa gharama ya vifo ya Wayahudi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ukumbuke neno linasema kila neno ambalo mfalme atakuwa amelitia muhuri haliwezi kubadilishwa. Sadaka na maombi na mafungo vinaweza kubadilisha mpango wa mfalme. Haleluya. Maombi yako, mafungo yako, sadaka yako inaweza kubadilisha kila mpango ambao Mungu alikuwa amepanga kinyume na taifa la Kenya. Lakini neno linasema mnaomba vibaya na ndio maana hampokee majibu. Haleluya. Tunaomba vibaya na ndio maana tupokee majibu. Maana wakati Mungu anatufunulia jambo, anataka aone namna gani tutajikamata. Esther akajikamata vizuri mbele ya mfalme. Ikikupendeza njoo tena kesho karamuni. Akaenda tena akaandaa karamu nyingine. Hapo ni juu ya wamama. Mama, unaweza kumuona mume wako ni mgumu, kumbe wewe ndio haujue namna ya kujikamata mbele ya mume wako. Haleluya. Mimi ninasemaga hivi, hakuna mwanaume mgumu mbele ya mwanamke. No, hakuwaji. Haleluya. Na ninapokuambia hivyo, I have experience juu ya hiyo. Hata kama mwanaume yuko anatetemesha wanaume wengine, yeye akifika mbele ya mwanamke anainama, anashuka. Lakini wababa wengi wameonekana Zao. Sikiliza, hizo siku 30 haingewezekana malkia afike kwa nyumba ya mfalme. Hiyo nimeishuhudia ya kwamba hata wa marais wetu mnawaona, nao wanakuwa wanaishi tu kama Asuero, wanakuwaga na boma lao na mke na familia wako na boma lao. Haleluya! Na wale watu wanakuwa karibu yao wanajuaga tunaenda kwa Mama Rachel, tunaenda kwa Ruto. Sasa siku zile ambazo unajua mfalme ana watu wengi, ana kazi nyingi, ana marafiki wengi wanawake. Sasa wewe mwanamke ndio unajipeleka peleka bila kuitwa, wewe ukutane rafiki iko pale. Kulingana na sheria ya Wamedi ya kwamba kabla hizo siku 30 Malkia Esther hakuruhusiwa kufika katika nyumba ya mfalme, na akifika pale, upanga wa mfalme kazi yake ni kufanya nini? Ni kumwanga damu. Hata kama ni mke wake amevunja sheria, mfalme atamkata kichwa. Lakini nguvu ya maombi na mafungo, haleluya, nguvu ya maombi na mafungo ikaondoa hiyo boda, ikavunja hiyo sheria. Mfalme aliposikia ni Esther anakuja, mfalme akatetemeka. Haleluya, akatetemeka, akamnyoshea fimbo yake ambayo ni mkuki. Mke wangu, unahitaji nini? Hata kama ni ufalme, nusu ya ufalme nitakupa wewe. Lakini Esther akasema hapana, nakuja kualika, njoo uburudishe moyo wako. Tuna ambazo zinamfurahisha, ambazo zinamburudisha moyo, ili kwamba avunje sheria mbalimbali za ulimwengu wa giza kinyume na taifa letu. Sasa mfalme kitu alikuwa hakupangilia, hakukuwa na mpango wa kutoka, ile siku akatoka. Ndiyo maana habari za Kornelio, kitu kilichomfanya Mungu amtambue akiwa yeye ni mpagani, ilikuwa maombi. Kupitia maombi na sadaka, kuna sheria nyingi katika ulimwengu wa roho zinavunjika. Kuna mambo mengi kinyume yako inavunjika kupitia kuomba na kufunga na sadaka tu. Sasa tumesoma mahali ambapo siku ya pili mfalme ameenda tena bila mipangilio. Mfalme anakuwa na kalenda. Hata bosi wako ako na kalenda, hata mimi niko na kalenda, na wewe uko na kalenda. Yaani unaweza kusema leo nitafanya hivi, lakini kwa sababu ya maombi na mafungo ya Esther na Wayahudi wote, mambo yakabadilika. Mfalme akaenda. Hiyo ni siku ya pili, na Biblia inasema akisha kunywa mvinyo ametosheka. Haleluya! Maombi yetu ni manukato inayopanda mbele za Mungu na kuchanganywa na uvumba wa mbinguni na Yanawekwa tena ndani ya chetezo na malaika wanatutupia hapa duniani. Haleluya. Ni kusema kama hauombage hautajibika. Kama haufungage majibu yako yatagawia. Kuna watu wanapendaka waombewe tu, lakini wao hawataki kuomba. Nataka nikwambie Mungu ana haja ya maombi yako, ya kila mtu aliyeokoka. Kila mtu aliyeokoka ni muombezi. Haleluya. Sasa neno la Mungu linasema hiyo siku ya pili mfalme moyo wake umejaa na furaha juu ya chakula kizuri ambacho Esther alitayarisha, hiyo karamu, mvinyo mzuri. Akamuuliza tena, wewe mama unataka nini? Hata kama ni nusu ya ufalme nitakupatia. Haleluya. Amemuweza mfalme. Nataka nikwambie hata wewe mama, katika nyumba yako, katika ndoa yako, fanya kazi, fanya bidii mpaka nani? Haleluya. Nitaitaje mwalimu? Huyu ni mwalimu wa English na mwalimu wa French. Ukitaka kujua English mtafute. Ukitafuta kujua French mtafute. Hivi amekuwa karibu, mimi nitakuwa nakuwa na siku yangu na yeye ofisini anifundishe Kiingereza. Niambie. Aha. Yaani wamama inabidi utumike. Ufanye karamu za kutosha mbele za mume wako mpaka uwini moyo wake. Kiasi kile chochote kile unasema anakuwa anasema ye. Yes. Watu wanasema huyu mwanamke aisharoga huyu bwana, kumbe hakuna. Umetumika kiasi kile, umewini moyo wake. Mume wako kukula chakula kizuri si mpaka aende restaurant. Mume wako kusema kunywa juice si mpaka kuwa amealikwa mahali kwa sherehe. Tengeneza karamu nyumbani, win moyo wa mume wako. Kila kitu nasema yes, yes. Wanaanza kuita yeye ni Bwana Yes. Kumbe huyu mwanamke anatumika kwa bidii. Haleluya. Sasa Esther sasa kaongea. Mfalme amejisahau. Hajui ya kwamba yeye mwenyewe alisaini kuwamaliza Wayahudi. Malkia anasema, nitatafuta nini tena isipokuwa kuponya maisha yangu na kuponya maisha ya watu wangu ambao tayari wameuzwa. Mungu atusaidie sana. Tunauzwa na shetani ili kwamba tuangamizwe kila siku, every day. Lakini sababu tuna Yesu Kristo ndani ya maisha yetu aliyekufa na akafufuka, yeye hutufufua kila siku itwayo leo. Ni kusema unaishi juu ya Kristo. Wewe mwenyewe hauna maisha. Bila Yesu Kristo hatuna maisha. Bila Yesu Kristo hatuna uhai. Bila Yesu Kristo hatuna uzima. Ndio maana mpendwa, shika sana ulicho nacho, mtu asikunyang'anye wokovu wako. Sasa sikiliza sasa. Mfalme akashtuka, Malkia ameuzwa auliwe pamoja na watu wake. Huyo ni nani? Nani anaweza kufanya hivyo? Malkia akasema, ni nani mwingine isipokuwa Hamani? Yo, mfalme akachanganyikiwa. Yawezekanaje huyu rafiki yangu ambaye nimempatia confidence tena anataka kuniulia mrembo, anataka kuniulia mke. Haleluya. Sasa Esther pale maana yake amekwisha kujitambulisha.
Yeye ni Myahudi na atauliwa na Wayahudi wenzake. Mfalme akachanganyikiwa. Sawa, nakumbuka kwanza alisha saini. Haleluya. Na alishakamata nini? Pesa. Akatoka nje kwenye bustani, apunge hewa, aangalie namna gani anaweza kutuliza hasira. Atafakari atafanyaje mbele ya hii kesi. Neno la Mungu linasema wakati ambapo anatoka nje, huyo Hamani akasema acha na mimi take advantage, nianze kuomba msamaha. Akajitupa chini kwenye miguu ya Esther. Esther, nisamehe. Esther, nihurumie, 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 okoa uhai, okoa uzima wangu. Mfalme hasira zimetulia kidogo, anataka rudi. Yeah. Anakutana Hamani ako kwenye carpet, anapiga magoti chini ya miguu ya Esther. Tena jua mtu akiomba msamaha anashikaga miguu. Hey. Sasa sikia, kilichomuua Hamani sio sababu alitaka kuua Wayahudi na Esther, lakini sababu alitaka kubaka Esther. Ndivyo maandiko yanasema. Huyu mwanamke ambaye tayari amewin moyo wa mfalme, sasa kuna mwanaume anataka kumbaka, kumtendea maovu, tena ndani ya nyumba ya mfalme. Unaona jinsi mfalme aliruka hiyo kesi. Simuue sababu alitaka kuwa Mordekai na Wayahudi, na muue sababu alitaka kubaka mke wangu. Wakamfunika. Kulikuwa mtu anaitwa Harbona. Hey, alijua siri zote. Alikuwa katikati ya wale marafiki ambao Hamani aliwaambia, jameni, kuna mtu ananikosesha amani. Na wao ndio walimshauria, tengeneza mti, kauliwe, kesho urudi kwa mfalme na kanisa kufa. Sasa najua kuna mti umewekwa pale nyumbani. Nataka nikwambie, wale wanaokushauria vibaya ndio watakao kumaliza. Wale watu unajipea kwao, wale ambao umewafanya washauri wako, ndio watakuangamiza, ndio watakuuza. Amana akamuuza Hamani. Yeye ndiye alimrukia wa kwanza kumfunga nini? Sura. Yeye mwenye alijua kwenye mti iko, ndiye alienda kuchukua nini? Ule mti. Hamani afanye nini? Auliwe, atundikwe. Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kinga yake. Hamani akafa. Taka nikwambie mchana wa leo, yeyote yule aliyechimba shimo kinyume yako ndani ya mwaka huu atadumbukia ndani yake mwenyewe. Aliyepanga kukusulubisha aliyepanga kukutesa atateseka mwenyewe. Aliyekupangia mauti atakufa mwenyewe. Ni neno la Mungu. Unaposoma Mezali 26:27 itakwambia hivyo. Achimbaye shimo atadumbukia mwenyewe. Haleluya. Ataanguka ndani mwenyewe, ataanguka ndani binafsi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nataka nikwambie wokovu na Mungu wetu. Macho ya Bwana yako juu yako kila siku itoleo. Tutaenda kusoma Isaya 62 verse ya kwanza na ya pili. Neno la Mungu linasema hivi: kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza na wokovu wake Nawe utaitwa kwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Mwaka huu Mungu anaenda kupatia jina jipya katika jina la Yesu Kristo. Mwaka huu Mungu hatalala wala hatasinzia bila kukupatia haki yako, bila kujibu maombi yako, bila kujibu mahitaji yako ya siku nyingi. Tunakumbuka mwaka huu umegawanya mara ngapi? Mara mbili. Kwa wacha Mungu ni mwaka wa baraka. Haleluya. Kwa kanisa Bwana alisema ni mwaka wa baraka, ni mwaka wa kujibika. Lakini kwa wale wasiomcha Mungu ni kilio, ni mateso, ni kulalamika, ni kukimbia. Ndiyo maana mchana wa leo mwenyewe utachagua, utakuwa kwa upande wa Mungu au utakuwa kwa upande wa ulimwengu. Neno la Mungu linasema, mwanadamu, nimeweka njia mbili mbele yako. Kuna njia ya uzima na kuna njia ya mauti. Ni kwako mwanadamu, chague, utakuwa kwa njia ya uzima au utakuwa kwa njia ya mauti. Ni kwako uchague, ni kwako uangalie ni wapi pale utakapokaa. Maana kwa ulimwengu kuna kulia na kuomboleza, lakini kwa wale wanaomcha Bwana kuna kufarijika, kuna kupanguzwa machozi, kuna kuingia katika agano jipya na Mungu. Haleluya! Sababu hakuna jambo lililo ngumu mbele za Mungu. Mungu aliyemtendea Esther atakutendea na wewe. Mungu aliyewatendea Wayahudi atakutendea na wewe. Unapoendelea kusoma kitabu hiki cha Esther, utasikia na wale wote waliokuwa kwa upande wa Hamani. Nitakamata Hamani kama dunia, shetani na watu wake wote waliangamizwa. Haleluya. Na wale ambao walikuwa kwa upande wa Esther waliinuliwa. Wakati maadui wako wanalia na kusaga meno, wao waliinuliwa. Haleluya. Mordekai alikamata nafasi ya Hamani. Wayahudi mahali pote walipo sasa wakatawala pamoja na Esther na Mordekai. Nasi mwaka huu, yeyote yule anayejipanga nyuma ya Kristo kwa kupigana vita vya Kristo, hakika atabarikiwa, hakika atafanyikiwa, hakika atapata maisha mapya, hakika atapokea jina jipya tena ambalo limetoka juu mbinguni. Mungu alibariki neno hili kwangu na kwako mchana wa leo. Amen.